Ili kapu la kutia pesa ya mama, kwa sababu tulishaweka ahadi leo Vitalo anakufa chuma sita. Kwa hiyo tumechukua milioni 30 na kimbizi letu limepokea kama tuliokapata sisi wenyewe. Sasa nilikuwa na mwanangu mdogo wangu kila kitu. Sawa, tushakaa tukazungumza na baba yetu, tukajua kabisa kwamba leo Vitalo anakufa chuma sita. Kwa hiyo inatuhusu kwa hela ya mama tunajua
Kaka, unapopeleka huko mimi nakosa mwanga huko. Yaani wewe kaza tu pale. Yaani unapopeleka pembeni nakosa mwanga, natumia hiyo.
halijapoa kwa sababu hilo kapu ni zito na hata walobeba limemwelemea.
Wa vipi mzee uko juu?
Mwanangu sio poa. Haya magoli sita mwanangu yananiumiza chini. Ile sio poa. Kwa hela za mama. Sisi tunaona poa tu, tunaona poa.
Sauti kama Engineer Hersi, basi wewe unaoongoza unakula maraha, yani maraha.
Pa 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 unajikuta kwenye kikosi. Aziz Ki anaanzia nje, ndani anaingia Chama, papa Aligaucho yuko nje, unamkuta Azizi Andambwile, Jonas Mkude wote wapo ndani ya kikosi. Mudathiri yupo nje. Ulikuwa kwa maono yako ya haraka haraka ulikuwa unajifikiriaje?
Kwanza nikawa najiuliza Kibabage anacheza namba ngapi? Hivi jamani, Kibabage alicheza striker beki leo au winga ile? Wewe umemwelewa yule mzee? Mimi nilitoka na jicho namna hii nikaona, leo inakuwaje? Winga akawa yule bwana Kibabage. Lakini wallahi sijaamini kilichotokea. Unajua kumbe katika yale maajabu saba ya dunia vitabu vilisahau maajabu ya Yanga.
Ina maana Yanga maajabu ya nane.
Yanga maajabu ya nane. Yanga maajabu ya nane. Mpira formula alizozipanga leo bwana Gamondi nashindwa kumuelewa, boli lile sijui kalitoa wapi, lakini namshukuru maana kanizidi kunigia raha. Kazidi kunigia raha. Milioni 30 sio ndogo.
Dakika 90 zinakamilika.